Mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, leo ikiwa ni Ramadhani ya 24 visiwani Zanzibar, na tupo sehemu nyingine ya kuja kuwafariji wazee wetu. Mtazamaji, leo tunakutana na bibi mwenye umri mkubwa sana, hasa kwangu mimi kushuhudia katika maisha yangu, ambaye nakuja kukutana naye. Mtazamaji, ugumu wa mazingira wa bibi huyu ndio sababu leo Al Fatah TV kufika hapa. Mtazamaji, bibi huyu ana jambo kubwa sana ambalo wengi wetu tumelikosa. Ana zaidi ya miaka 105, lakini hifadhi ya kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anayo. Alikisoma kitabu cha Allah katika ujana wake na akakihifadhi kitabu cha Allah mpaka tunafika hapa nyumbani kwake. Bibi huyu anatukaribisha kwa kutusomea Qur'ani tukufu.
Watini wa zaituni wa sinina wa hadha albaladi amna laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu wa amilus salihat.
Allahu Akbar. Mashaallah. Allah. Mashaallah. Barakallahu fik. Mashaallah.
Manake subira ile tunaitaka.
Naam.
Wasamai watariq ama adraka ma an-najmu thaqib in kullu nafsi lamma alaiha hafiz. Qur'ani sikuibea, lakini imenipoteza, inapotea akili kwa ule ugonjwa. Kwa sababu hii ya pili kualiswa wananialisa hawa wanangu,
Pamoja na utukufu wa bibi huyu mtazamaji, ya kukihifadhi kitabu cha Allah, anaishi katika mazingira magumu, anakolala mtihani, nyumba yake inaweza kuanguka wakati wowote mtazamaji, na hapa Bimiza anatoa ya moyoni.
hasa nahujiwa hasa ukani madongo peupe na poromoka, na wanangu hana uwezo, ndio hili mwanangu madongo pia puu linamja na huyo hawa wanangu maskini dhalala bila huda.
Bimiza ana umri mkubwa mtazamaji, na mazingira ambayo anaoishi yamezidi pia kuwa mtihani mtazamaji, bado analiona wakati wote linaweza kuanguka. Kilio cha binti yake ambaye anayemlea na kumtunza mama yake hakuacha kukitoa kupitia Al Fatah TV Online.
Mazingira ni magumu, mazingira ni magumu na yananiumiza katika moyo. Mungu angemjalia nikapata mtu akanisaidia msaada, tukapata kukaa katika nyumba tukamwalisa mzee wetu. Hali kama hii mnayotuona sie, hamtaki kuhadisi wenyewe, mnatuona jamani, tusaidieni. Halali vizuri kwa shida jamani, mnaiona hali kama ile. Hatuna uwezo jamani, tunataka tumjenge horofa lakini uwezo hatuna tu shida.
Bimiza anatuhitajia ndugu zangu wapenda kheri. Bimiza anahitaji huduma ya chakula. Bimiza anahitaji vifaa vya kulalia. Bimiza anahitaji sehemu salama ya kumalizia umri wake. Nyumba hii mtazamaji unaiona inaishiwa na zaidi ya watu 6 mtazamaji. Vyumba ni viwili, lakini idadi ya watu wanaishi ndani ni kubwa, watu wazima pamoja na watoto. Kwa niaba ya Bimiza na watoto wake analeta ombi kwa wapenda kheri, kwa kila mwenye uwezo kuweza kuchangia katika jambo hili, angalau wapate vyumba viwili mtazamaji. Umri wake ni mkubwa, chumba chake kinaroa, lakini pia udongo unaoona juu kwenye roof unamwangukia bibi yetu huyu, na jambo ambalo kwa kweli halipendezi. Tunatoa wito kwa wapenda kheri kila kona ya dunia kutoa msaada kwa ajili ya bibi huyu na familia yake ili apate sehemu stahiki ya kuweza kuishi na kumaliza umri wake. Na sifa kubwa alionayo ni sifa amehifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, yoyote mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu naye Allah atamstiri. Mstiri Bimiza ili ustiri kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.